Waganga wao, waganga kama wawili, wakasema inaonekana ndani ya familia kuna mmoja wenu hampendi mtoto.
Mm. Mm.
Basi tukaachana nao. Kuna mwingine toka huko Tunduma akasema kule ndani kuna vitu wametega nyumbani kwako kwa ajili ya huyu mtoto.
Mm. Mm.
Kwa kweli wakaja nyumbani, akaja nyumbani pale akaangalia vyumba vyote akakagua, akaingia kwenye chumba changu akasema chimba hapa.
Kachimba.
Kuchimba, tukachimba, nikachimba, akasambaza dawa, munyuzia dawa mle ndani.
Kwa nyumba umesakafia ulichimba hiyo?
Nimesakafia, nilichimba na sururu chimba kweli. Kwa kweli baada ya hapo akatoa pembe refu la swala na kichupa kidogo hivi ya nani. Akasema hii nani ni kama mapacha mawili, kichupa kidogo. Mle ndani tukakuta kuna sindano kwenye lile pembe, kuna sindano mbili. Alafu kuna nyaya za umeme zimezungushiwa kama kuna kingozi kwa ndani, ni vitu vingi viko mle vidawadawa na kwenye kichupa hivyo hivyo. Akasema hizi sindano ni kwa ajili ya kumpiga kwenye magoti ili apoze na mikononi. Kwa hiyo ametupa ugonjwa wa kupoza. Na mganga mwingine akasema bila kutoa hicho kitu mtoto huyo hawezi kupona na inatakiwa asiingie ndani bila kutolewa hiyo vitu. Ni kweli kama tumemhifadhi sehemu, alipokuja amevitoa, ndio mtoto akarudi ndani. Kurudi ndani, lakini bado nikaona mafanikio hakuna. Basi baada hapo sasa nikafikiria, Mungu wangu, watumishi wa Mungu wanakuja majirani, wanasema jamani, mpelekeni hata kanisani, mpelekeni kwenye maombi. Lakini bado tulikuwa hatuamini kwa ile hali alionayo, hata tukimpeleka kwenye maombi sidhani kama anaweza kupona. Basi baada hapo sasa mimi nikaa nimeisha ishiwa, hata hela sina, hata cha kufanya sasa nimeishiwa.
Mm.
Mwisho wake asubuhi, kwanza kwa jioni, mamake akawa ameenda hospitali naye. Baada hapo ikabidi apitie tena kwa mganga mwingine kisiri kisiri. Akaja mama nani kwa jirani yangu, sijui kama yupo hapa, aliyeniongoza kuja hapa,
Dada Butusi hapa.
Mama Kiliveni. Walipokuja akasema hao wako wapi? Nikasema hao bwana wako, lakini siri yote nilikuwa naijua. Nikasema hao wako nani hospitali bado hawajarudi, kumbe wameshaenda kwa mganga mwingine. Baada hapo Mama Kiliveni akawa ameondoka.
Mm.
Jioni akawa amerudi usiku. Kufika ndani akaja na zile dawa za kuogea na nini. Saa 11 tukamwamsha mtoto, tukaanza kumuosha pale.
Ukaanza kumwosha.
Mtoto akakataa kabisa dawa, akasema mimi baba nakufa, mimi sitaki dawa yoyote, mimi niacheni nife tu. Kweli hapo tukachanganyikiwa. Basi hapo mimi nikakimbia hadi kwenda kukodi bajaji. Na kodi bajaji afu sherehe naenda naye wapi? Nafika nyumbani wa bajaji nikamwambia ingia mlango hapa, afu mimi akakuta mimi nimeanza nakimbia naendelea mbele, ndio nikaa naenda kwa mama Kiliveni sasa. Na nakuta roho tu ikaniambia nenda kwa mama Kiliveni. Kwa kweli kufika pale nikakuta haipo, akasema amelala kanisani. Tukaomba namba za simu pale, tukapiga simu, akasema basi fanyeni haraka mje naye kanisani. Tukafika mahali hapa, kwa hiyo tukamkuta mchungaji akamwombea, na shuleni alikuwa anamhitaji aende kufanya mtihani, sio mtihani wa moko. Maana hajasoma shule kama miezi tuseme mwaka mzima, mwaka jana, alafu ni mwaka wa mtihani yeye.
Yaani form 4 hajasoma mwaka.
Form 4 hajafanya, hajasoma tuseme kabisa.
Mm.
Amesoma ni miezi sijui miwili.
Mm.
Basi akaja hapa mchungaji akasema basi tumuombe kwa sababu walimu wanamhitaji, Mungu atamsaidia tu, ataenda atafanya mtihani atarudi tena hapa baadaye. Kwa kweli akamwombea, tukachukua bajaji tukawa tunaenda naye shuleni. Kufika njiani akachange tena. Basi tukamwona kwa sababu basi acha, kwa sababu walimu shuleni ni wakali, acha tufike naye.
Mm.
Kufika naye shuleni, mtoto anamuona hali yake, wala hawezi hata kufanya chochote. Yaani amepooza. Lakini mwalimu wa pale bado ni mkali. Anasema watoto huwa wanajifanyisha tu, sijui nani. Sasa kweli mtoto anaweza akajifanyisha miezi yote toka mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 5. Anajifanyisha tu toka mwezi, alianza kumwa wa pili eti watatu wa pili mpaka wa 5 anajifanyisha kweli. Basi baada hapo walimu wengine wakasema jamani, huyu mtoto muoneje, tumfutie mtihani mwaka asifanye, afanye mwakani. Wengine wakasema hapana, Mungu atamtetea. Tukisema afanye mwakani, je, akikosa nafasi tutafanyeje?
Mm.
Kwa kweli akasema basi Mungu tu amtetee. Wengine wakamwombea pale, basi tukawa tunarudi mahali hapa kanisani, maombi akaendelea. Namshukuru Baba.
Kwa kweli Mungu nadhani anatufundisha kitu kupitia majaribu. Kwa kweli kufika hapa aliombewa na kweli watu wakasema kama umeamua kwenda kanisani na kule ndani kwako kuna dawa, ni bora ukaenda ukazitoe, maana hapo itakuwa kuna vutana. Huku naombewa, huku na yale madawa kule sasa nayo yana nguvu zake. Kwa kweli mimi nikatoka mahali hapa nikaenda nyumbani, nikachoma zile dawa zote, nikatoa zote zote ndani nikazichoma, nikasema nimwachie tu Mungu atatenda. Kwa kweli namshukuru.
Na uliwalipa shilingi ngapi waganga? Milioni ngapi zilienda?
Yani hata kuhesabu sasa, kwa sababu ilikuwa ni kutoa, mwingine anasema tuma nauli tu, mwingine anasema tuma 50,000, unamtumia nauli ili afike, bado malipo yake. Unaenda huku, yani kiukweli hata gharama sikuwa na hesabu kwamba ni shilingi ngapi.
Sasa ungekuwa na gari unakuta sasa maisha.
Lakini namshukuru Mungu wa mahali hapa. Kwa kweli baada ya siku ya 5 mtoto nikakuta ameanza kutembea na anasimama, anashika hadi simu, anakula, anafanya nini. Hata yeye mwenyewe kwa kweli hakuamini. Kwa kweli nadhani nyie ni mashahidi ambao mlikuwa mnamuona mtoto, nadhani mnamfahamu, anaitwa Eda Benedicto. Japokuwa mimi nilitokea kanisa ni Mkatoliki asili yangu, lakini kwa kweli Mungu alichonionyesha nikasema hapana, Mungu yuko mahali hapa.
Sawa.
Nikaamua kuja mahali hapa. Basi nakushukuru Baba kwa maombi yako, lakini kingine ni kwamba kwa mwaka huu sasa, mwaka jana amejaribu kufanya mtihani sasa wa kumaliza form 4, japokuwa amesoma kwa miezi miwili. Namshukuru Mungu, baba alimuombea akasema atafanya mtihani na atafaulu. Kwa kweli Mungu amemsaidia, Mungu amemtetea mahali hapa, na kwa amefaulu, amepata division 1. Kwa kweli sijaamini.
Simama kanisa zima sasa.
Asante Baba kwa maombi yako.
Nyosha mikono juu kwa watu wasema, Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa maradufu, wewe ni Mungu unayejibu sawa sawa na machozi ya mtu anayekulilia. E Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya binti Eda, tunakushukuru kwa ajili ya familia yake. Tunafungua milango ya chuo kikuu, tunafungua milango ya kupata kazi tena serikalini. Kwa jina la Yesu, hakuna uchawi wala uganga utakaomzuia, tumwachilia katika jina la Yesu. Ee Yesu, ukamfiche kwenye mbawa zako, ukamfiche kwenye mbawa zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pe Yesu makofi. Nyosha mikono dada mwingine, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Nipe mkono huko. Mungu akubariki. Nyosha mkono wewe, unaweza kukaa. Sema Bwana Yesu, ardhi yake haitapokea uchawi, haitapokea uganga wa kienyeji. Tunaharibu ardhi ile, ikafunikwe na damu ya Yesu, ikafunikwe na nguvu za Yesu, katika jina la Yesu. Nyumba yake, familia yake, uchumi wake, afya yake, kwenye nyumba yake zinaenda kubadilika katika jina la Yesu. E Yesu, adui yake akawe adui yako, akawe adui yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mengi. Naweza kukaa kama hiki vizuri. Salimia wa kushoto kwako, mwambie Mungu naweza. Wa kulia kwako mwambie Mungu hajawahi shindwa. Sema tena, Mungu hajawahi shindwa. Sema kwa sauti, Mungu hajawahi shindwa. Sema tena amina. Mpe Yesu makofi kwa ajili ya matendo makuu anayofanya. Kwa nini tunasema utoe ushuhuda? Ushuhuda, kuna mtu anaumwa mafua, anajua Yesu hawezi kumponya. Nilisema siku moja, kama tutakaa kanisani, tutakaa na magonjwa. Mimi natoaga go ahead hapa miezi 3. Ukisali hapa, kama una tatizo lako, Mungu akuponye, katafute kanisa la kusali, uondoke tu hapa. Maana sisi hatuko tayari kukaa na wenye magonjwa. Sisi hapa tunataka uje na magonjwa upokee afya. Sema tena amina. Uje hapa uwezi, Mungu akuwezeshe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa mkono wa Bwana, kwa mkono wa Bwana. Sema tena amina. Jumaa tuliachilia bahasha. Wewe utakuwa unataka bahasha, utaonana na shemasi nyuma kule. Tuna bahasha leo ya kutoa. Tutakuwa na sadaka ya kuvushwa. Na somo la leo ni kuvushwa na Bwana. Ndio kichwa cha somo kinasema. Kuvushwa na Bwana. Kuvushwa na Bwana.